Hamis Tabasamu.
Nakushukuru sana mwenyekiti, lakini leo kidogo naomba nianze kwa dua kumwombea sana Mheshimiwa Rais. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana afilana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina illa lilladhina amanu rabbana innaka rahufur rahim. Mwenyezi Mungu mjalie sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nimeanza na dua hii? Ni kwamba kelele zilikuwa nyingi sana. Kila siku zinavyozidi kwenda kelele zinapungua katika nchi hii. Mwaka jana barabara, mwaka juzi, mwaka jana barabara zilitengenezwa kwa kiwango cha hali ya juu tokea nchi hii imepata uhuru. Na tulikuja hapa sisi mwaka juzi kwa kuchukua mgawanyo kwamba TANROADS wapate pesa zao na TARURA wapate pesa zao. Kule TARURA walibakiza 30% zilizokuwepo za mwanzo, alafu TANROADS wakawa wana pesa zao kule 70% kwenye pesa za mfuko wa Road Fund. Sasa ndugu zanguni, kwa hali ilivyokuwa, mafuriko yametokea ya kila namna, mara sijui kuna Hidaya, sijui kuna Farida. Kwa hiyo ikatokea hali sintofahamu katika nchi hii. Haijawahi kutokea mvua ya namna hii. Na mvua hii mimi nimepita katika safari, nimepita maeneo kule, nilikuwa nimetembelea maeneo ya Tabora, sehemu za Tura kule, Maguriati, sijui Roya. Watu wanasema kwamba tena hawana habari kabisa. Yaani nyinyi huku mnavyohangaika na barabara, wale hawana habari, wanasema tena, wanazungumza kwa Kisukuma kwamba huyu mama alikuwa wapi mvua za namna hii, tunapata mpunga wa ajabu mwaka huu. Sasa yani wao wanaombea mvua izidi, sisi huku tunatafuta barabara wabunge bungeni. Yani hawana habari na nyinyi. Kwa hiyo kuna watu yani hii mvua wao wanaitaka, wanataka huyu mama aendelee kuomba alikoenda kuomba mvua hii. Kwa hiyo yani ni maajabu makubwa sana. Alafu humu ndani wabunge tunahangaika sasa na barabara. Sasa ndugu zangu, ninaanza kuchangia. Bismillah. Kwanza nataka nikutoe hofu Mheshimiwa Waziri Bashungwa. Ni kwamba kwa mimi hivi ambaye Mwenyezi Mungu akijalia mwaka huu mwezi wa 12 na kwenda kupokea daraja tukiwa hai, tunakwenda kupokea daraja la Kigongo Busisi kilomita 3.3, ndugu yangu bilioni 730. Kwanza naangalia unaingia kwenye historia ya dhahabu, mjomba wangu Bashungwa. Unapokea daraja hili na mama anakabidhi daraja hili ambalo lina uwezo wa kukaa miaka 100. Zaidi ya marais 10 watakuja kuliangalia daraja hili. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi aliyoifanya. Ambao hamjafika Sengerema, waheshimiwa wabunge ambao hamjafika Sengerema, na waombeni mkaribie kuja kuona huu muujiza uliotokea Sengerema kule. Kwanza najiuliza sana wakati Mheshimiwa Magufuli anawaza habari hii ya kujenga daraja ndani ya ziwa, mimi niliona kama hadithi. Amefariki Mheshimiwa Magufuli, ana daraja lina 24%. Leo tunavyozungumza daraja lina 89%, bado 11 tu daraja likamilike. Tunatengeneza muujiza mwingine ndani ya Tanzania. Ndugu zanguni, kelele mpaka sasa hivi watu wananiuliza, Tabasamu, mbona umekaa kimya? Kwa hiyo unafikiri haya yanayofanyika Sengerema hamyaoni? Nitakuwa mtu gani mimi ambaye sina shukurani? Mtu gani ambaye sina shukurani? Haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyozungumza ni kwamba daraja lile sasa hivi wanaanza kuunda barabara ya lami upande wa Misungwi kuja pale darajani na upande wa Sengerema kwenda darajani. Tunachosubiri hapa Mheshimiwa Bashungwa, kwenye design yako hii ambayo inayoendelea pale, tunakuomba daraja hili lilindwe kwa mizani. Hatujaona mpango mizani, ujenzi wa mizani, madaraja kwa magari yanayoingia darajani, tusije tukaharibu daraja letu sisi. Huu ni urithi tunapata sisi wana Sengerema ambao akina Tabasamu tutakuwa hatupo, lakini tutakuwa kwenye historia kwamba Tabasamu alikuwa mbunge, daraja limekwisha. Lakini ninachokushukuru kingine Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ya wizara ni kwamba design ya lami, lile daraja linakuja kupokelewa na lami nyingine kutokea Busisi kwenda Ngoma kwenda Nyang'hwale. Tayari kandarasi yuko kule anaendelea na usanifu. Na wana Sengerema jamani, na waombeni Mpe ushirikiano. Lakini kuna lami Mheshimiwa, lami ya kutokea Sengerema kwenda Ngoma, kuna lami ya kutokea Kamanga inaendelea kilomita 3 na kilomita 7 zingine. Mheshimiwa Waziri umetupa, tunakushukuru sana. Lakini nini ninachotaka kusema, vivuko vyetu vyote vinavyoendelea kujengwa, nilikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekwenda na wewe kwenye kikao Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu na timu yake, kandarasi Songoro tayari jamani, tunaombeni, serikali imekubali kumlipa pesa. Waziri wa Fedha kanihakikishia kwamba analipwa pesa zake mwezi huu kabla haujaisha na bado siku 2. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, tunakupitishia bajeti yako, tumlipe kandarasi Songoro, vivuko vyetu viweze kufanya kazi. Na kushukuru kwa design ya vivuko hivi, vivuko viko salama. Upande wa ndugu yangu Eric Shigongo tayari kivuko kiko salama kule. Hivi tunavyozungumza Mheshimiwa Waziri, tutakwenda kukabidhi kivuko hicho. Lakini kuna kivuko cha Buyagu Mbalika asilimia sasa hivi kiko asilimia 60. Na magati sasa hivi yameshaanza kutengenezwa magati. Gati la Buyagu Mbalika tayari mkandarasi kishapatikana na amesha saini mkataba. Kuna gati jingine la ndugu yangu tena, ndugu yangu nani Mabula pale Luchelele. Kuna gati linatengenezwa Luchelele pamoja na Ilunda. Kwa tuko vizuri. Mwisho ni barabara yetu sisi ya Nyihunge, Sengerema Nyihunge. Tuko kwako na Mheshimiwa Eric Shigongo, tumezungumza na katibu mkuu pamoja na mtendaji wa TANROADS. Mnamchukua mkandarasi wa pili CCCIC kwenda kutengeneza barabara. Tunawapongezeni sana kwa sababu huyu bwana ndio anayejenga daraja na vifaa vyake viko pale na lam na kokoto anazo pale pale. Kwa hiyo hii barabara itakwisha kwa muda wake. Hatuna wasiwasi kabisa na jambo hilo, na kupongeza sana kwa barabara zetu zilizopanda hadhi. Sengerema kwenda Chifufu kilomita 43 tayari kandarasi ameshapatikana, kuna milioni 500. Nyitundu kwenda Nyamatongo Karumo milioni 500 yuko pale na kandarasi yuko site. Barabara nyingine inayopita kwa mama yako mzazi kutoka Ikoni kuja Sima moja kwa moja kwenda mpaka Buyagu kwenye feri, na yenyewe tunakushukuru sana. Kwa hiyo uko vizuri Mheshimiwa Waziri. Hawa wanaozungumza kwamba wanataka kamata shilingi, wanataka kwenda kukuonea tu, lakini ninachotaka kukuambia, atakaye kamata shilingi Mungu anamuona. Asante sana kunisikiliza. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, tupitishe bajeti hii bila mgomo wa aina yoyote. Mtatutia simanzi sisi akina Tabasamu ambako tunaona miradi inaendelea. Hali ni ngumu sana, mama yetu tumuombee kwa Mungu.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Naomba kuunga mkono hoja.